Speak about.
Na niko hapa kuongelelea mimi
I am a chosen generation.
ni kizazi kilichochaguliwa. Chosen generation.
Yes, I am a chosen generation.
Amen.
And before I go to speak about chosen generation,
Kabla niongee kuhusu kizazi ambacho kimechaguliwa,
a chosen generation is a generation that starts with a name.
mtu ambaye amechaguliwa, kile kizazi ambacho kinaanza na
Your name originates from your generation.
yani jina lako ambalo.
So what is a name?
Sasa jina ni nini?
Name is a registered trademark of a person, a place, organization, or company.
Jina ni ile kitambulisho ambacho cha mtu aliyesajiliwa ama sehemu fulani ama kampuni fulani hivi.
People will identify you.
Watu watakutambua wewe, watu watakuita kupitia jina lako, na kila jina
People will call you from your name. And every name has a background history, originality from traditions, cultures, with different meanings.
lina historia ambayo kule limetoka, ama sehemu ama misingi kutoka kwa tamaduni katika zile muhimu tofauti.
A name can bring a blessing, or a name at the same time can bring a curse, depending on the meaning behind its origin.
Jina linaweza leta baraka, ama jina vile vile linaweza leta laana, kulingana na ile jina, yani maana lile jina kule lilitoka.
People and places are named in regards to the season, events, and the happenings that took place during their birth.
Watu ama mahali wametajwa kulingana na misimu na zile misimu ama mahali ambao vitukio ambavyo vilitokea katika kuzaliwa kwao.
So a name can direct a person,
Sasa jina linaweza mwathiri mtu sana sana
especially if it is connected or it means or it carries an evil covenant of curses, like sickness, like poverty, premature death, marrying and remarrying, and so on.
kama limeunganishwa ama linamaanisha ama limebeba maagano maovu ya laana, kama magonjwa, kama umaskini, kama vifo vya mapema, kama kuoa na kuacha na kuoa na vingine zaidi.
Most people are named after people
Watu wengine wametajwa kupitia kwa watu
whom during their existence, if you follow the pattern of these people, or the people named after this person, they resemble the lifestyle.
wao wakati wao kuishi, ukifuatilia historia zao, watu ambao wametajwa kwa majina haya, yani wanafanana katika maisha yao.
So if you happen to be named after a cursed person, a person who was poor, because of the evil covenant connected to that name,
Kama umetajwa jina la mtu aliyelaaniwa, mtu ambaye alikuwa ni maskini, sababu ya maagano maovu yalitajwa kwa mtu yule, utajipata maisha yako yanafanana
you will find your life resembles the originality of your name.
na ile jina lako ulivyotajwa.
If the name is from the person who never married, you will find every person who bears that name from that generation, they are going through the same pattern in life, same predicament in life.
Kama jina linatokana mtu ambaye hakuweza kuoa, utajipata kila mtu aliye na jina hilo katika misingi hiyo wanapitia changamoto hiyo hiyo, yani changamoto hizo hizo.
Why?
Kwa nini?
This is because of the evil pattern, the evil connection, evil powers connected to that name.
Hii ni sababu ya maagano maovu, maagano kuunganishwa, yani zile nguvu za uovu zimeunganishwa kwa jina hilo.
And that is why a name is very important.
Na hiyo ndio sababu jina ni kitu cha muhimu sana,
It can connect you to your blessings, or it can destroy your destiny.
sasa kukuunganisha kwa baraka zako, linaweza haribu hatima yako.
Curses connected to that name can make your destiny be destroyed.
Ana ambazo zimeunganishwa kwa jina hilo, fanya hatima yako ikaharibiwa.
Blessings connected to your name can make you move far in life in the name of Jesus.
Baraka zimeunganishwa kwa jina hilo na kufanya ukaenda mbali kwa jina la Yesu.
And that is why Jesus and the Bible emphasizes in the book of Proverbs 22,
Na hii ndio maana Yesu na Biblia inasisitiza
A good name
the Bible says a good name,
is more desirable than
it is more desirable than great riches.
great riches, and to be esteemed is better than silver or gold.
And to be esteemed is better than silver and gold.
ni zaidi ya dhahabu na fedha.
A good name is better than silver, than riches, than gold.
Jina zuri yani ni bora kuliko dhahabu, kuliko fedha na dhahabu na ile dhahabu pia.
Why?
Kwa nini?
A good name is a name that will bring you honor, will make people lift you in society.
Jina zuri ni jina ambalo litakuletea heshima, litafanya watu wakuinue katika jamii,
People respect you in society.
watu wakuheshimu katika jamii.
Somebody who has a good name, even without money, it will make people come to your knees.
Mtu aliye na jina zuri hata bila pesa itafanya watu waje kwa magoti yako, wakupiga magoti wa kuheshimu.
It will make people come to honor you. It will make people come to bless you.
Itafanya watu waje wakubariki.
Every person with a good name, people always want to revolve around them because of their name.
Kila mtu mwenye jina zuri, watu siku zote wanataka wajihusishe na mtu huyo sababu ya jina hilo.
Because their name carries honor.
Jina yao imebeba heshima, Inaweza kuwa na heshima, imebeba heshima, lakini jina ambalo ni baya, hata kama wewe ni tajiri,
It carries respect. It carries dignity. But a bad name, even if you are rich, but your name in society is not good, no one will want to associate with you.
kwa jamii si zuri, na yote atataka kujihusisha na wewe,
And even those who will come to associate with you, they will come hiding so that no person will know that they are connected to you.
na wote utakuja kujihusisha, watakuja kama umejificha, ili mtu yote asijue umejiunganisha na wao.
Because your name in the society is bad.
Jina lako katika jamii ni baya.
And that is why we are teaching you.
Na hiyo ndo maana tunakufundisha.
Because there are so many people who are living today, the kind of life they are living, it is not according to the wish of God.
Maana kuna watu wengi wanaoishi leo, maisha wanaoishi sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu,
It is not according to the plan of God.
sio mipango ya Mungu.
What is making you live the way you are living in misfortune?
Kila kinakufanya uishi jinsi unavyoishi katika mikosi,
It is because of the name you are given.
sababu ya jina ulilopewa.
And even some of you do not know the meaning of your name.
Na baadhi wenu hawajui maana ya jina lako.
You are suffering because of a simple thing called a name.
Yaani mateso yetu kila kitu tu kidogo kinaitwa jina.
You are named after a person who never held money.
Umetajwa kwa sababu ya mtu ambaye hakuwahi shika pesa,
He didn't even have the vision of being a millionaire.
hata kuwa na maono ya kuwa milionea.
And here he was struggling.
Na sasa uko hapo unang'ang'ana, unafanya kazi kwa bidii, unajiuliza nilienda wapi vibaya?
You were working very hard. And you are asking yourself, where did I go wrong? What have I done that others did?
Nini nilifanya ambayo wengine wanafanya wanafaulu,
They are succeeding. And when I do the same thing, the results are not the same.
kijaribu kufanya vivyo hivyo, matokeo sivyo hivyo.
Why?
Kwa nini?
It is because of the name you carry.
Sababu ya jina ulilolibeba.
And that is why we are here today to teach you these secrets of the kingdom of God so that you can dedicate your name.
Ndio maana tuko hapa leo kukufundisha siri za ufalme wa Mungu, ili ukatie wakfu jina lako.
I'm not saying you change the name that you are given, but there is God in heaven.
Sema ubadilishe jina lako, kuna Mungu mbinguni
There is Jesus Christ who
na Yesu Kristo